Mulku, sawa eh? Malakuti kwa maana ya nini? Ya mulku, ufalme. Ameashiria kwa kusema malakuti ila anna almurada bilmalakuti almulki, makusudio ya kusema malakuti ni mulki, ni ufalme tu. Ile malakuti ya taa, malakuti watau fihi, ile te lilmubalagha, ni ya nini? Ya mubalagha. Kama vile unaweza ukasema karaghabut warahbut warahmut. Umefahamika vizuri eh? Ukisema arraghabuti min arraghba, arraghba mnajua sawa eh? Kujipendekeza au kukipenda kitu, raghba yangu mimi, yani matakwa yangu, mapenzi yangu, imeeleka vizuri, utashi wangu, sawa jamani eh? Aliposema warahabuti mina arruhba wa ruhbaniyatan ibtadauha, utawa. Lakini neno arruhba limeawiliwa na kuswarifiwa mpaka likaja katika neno irhab, sawa? Irhab maana yake ni nini? Ugaidi, sawa? Kwa neno la Kiarabu, la Kiingereza mnaita terrorism eh? Arrahbut, arrahbut khairun min rahmut. Wenyewe tulisoma kipindi hicho Libya katika somo linaloitwa thakafatu siasia, mambo ya siasa haya. Umeeleka vizuri eh? Haya, lakini kuna kitu kinaitwa arrahmut min arrahma, huruma. Sasa tupo katika kuelewa tafsiri ya malakuti. Kwa nini Mungu asiseme tu wakadhalika nuri Ibrahimu mulku as-samawati au mulka as-samawati, aseme malakuti samawati wal ardi eh? Malakuta samawati wal ardi. Yani angesema mulk ingekuwa ni uchache zaidi. Kwa hiyo ataonyeshwa zaidi ya vile ambavyo hawezi, sawa, kuonyeshwa kipindi ambacho yuko au mtu mwingine. Kuna vitu vingine haviwezi kuonyeshwa, yeye atafanya nini? Ndio maana imekuja neno malakut. Umeeleka vizuri? Tayeb. Sasa basi, wa ala hadha, na kwa mujibu wa haya, falmalakutu walmalaku wahidun. Neno malakut na neno, oh, sorry, sio walmalaku, walmulku, afwan eh? Wa ala hadha, na juu ya yote haya, falmalakutu walmalaku wahidun, ni neno moja. Walisufia, na watu wa tasawufi kama sisi masufi, sawa eh? Farkun baina almulki walmalakuti, wametofautisha kati ya neno mulki na nini na malakuti. Wenyewe watu wa tasawufi wanasema falmulku ma dhahara lana, sawa? Ufalme ni ule ambao sisi pia tunauona, ulotudhihiri, sawa, ulotudhihirikia. Walmalakutu ma khufiya anna, malakut ni kile kilichofichwa kwetu sisi hatukioni.
Kasamawati wa mafiha, kama vile mbingu saba na vilivyomo kwenye nini? Malakut. Hatuvioni sisi huko. Mbingu saba hatuzioni na vilivyomo huko hatuvioni. Tumeelewana jamani? Idh ulimat dhalik, kama hilo litafahamika hivyo. Lakini anasema fal aula, lililokuwa bora, ibqauhu ala dhahirihi, ni kubakia katika dhahiri yake, lima wurida, kwa kile kilichopokelewa, annahu, kwamba Nabii Ibrahimu alayhi salam uqima ala sahra, alisimamishwa kwenye jiwe, wa kushifa lahu minas samawati, alivyosimamishwa kwenye jiwe au mlimani, basi akafunuliwa vyote vilivyomo mbinguni, akawa anaviona kila kitu kilichopo mbinguni, akawa anakifanya nini? Hata la arsha wal kursiya, mpaka arshi na nini? Arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kushifa lahu, alionyeshwa. Wama fi samawati, na vyote vilivyomo katika mbingu, minal ajaib, katika maajabu mbalimbali alionyeshwa. Wa hata raa makanahu fil janna, mpaka ikafika pia akaona na kuonyeshwa mahala pake atakapoketi wapi? Peponi. Fadhalika qauluhu ta'ala, kwa ajili ya hilo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa atainahu ujrahu fi dunya, sio tumekwisha mpa malipo yake hapa hapa duniani. Wewe unakaa unasubiri mpaka ukifo ukalipwe? Hapa hapa duniani alipokuwa na Ibrahim kila kitu kapewa. Wewe unapotenda hujui umepata mema mangapi sijui nini, lakini mwenzako hapa kila kitu kafa nini? Kaisha pewa hapa hapa kabla ya kufa, kalipwa hapa hapa duniani, kule anakwenda kuthibitishiwa tu. Wakushifa lahu anil ardhi, akafunuliwa ardhi, hata nadhara ila asfala al-ardina, ila asfala al-ardhina, mpaka ikafika mahala kaonyeshwa ile tabaka ya ardhi ya chini kabisa. Waraa ma fiha min al-ajaib, na akaona ndani ya ardhi vile vilivyomo katika maajabu. Wa hadha yufidu anna ar-ru'ya basariya la ilmiya, kuona huku kwa Nabii Ibrahimu kunafidisha sio kuona kwa ilmu au kwa ilhamu au kwa ndoto. Kaona kwa macho kabisa. Umeeleweka vizuri? Kaona kwa nini? Kwa macho. Ndio hapo Mwenyezi Mungu akasema liyastadilla bihi ala wahadaniyatina. Sio Mwenyezi Mungu, mufassir. Umeelewa? Ndivyo? Ili Nabii Ibrahim liyuallima qaumahu, awafundishe watu wake kaifiyata listidlali, namna ya kujenga hoja, ala dhalika, kwa jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la litauhidi nafsihi. Sawa? Si kwa ajili ya tauhidi tu kumpokesha Mungu, kujenga hoja na hata vipi huku kukoje, kuna nini, kuko hivi hivi hivi. Kwa hiyo kapewa ili awafundishe watu wake na awajengee hoja hiyo. Sawa? Fa inna tauhidahu bilmushahada la bidalili. Sawa? Kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuhitaji dalili, kunahitaji ule ushuhuda tu. Ushuhuda, uone mbingu, uone ardhi, uone usiku, uone nini, uone mchana, uone jua, uone mwezi. Sawa? Waliyakunanna minal muqinin, na ili awe Nabii Ibrahim ni katika watu wenye yakini kubwa. Ndio lengo la kupewa yote hayo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Falinaktafi bihadha alqadar, tuitosheke na kiasi hichi.